Naam, nina furaha ya kutabasamu kwani naibu mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Gathoni Macharia ametunukiwa tuzo hii hapa ya mafanikio ya maisha kwenye tuzo zilizotolewa na shirika la All Africa Media Leaders Summit. Bi Macharia Gathoni alituzwa kwa bidii yake ya kuweka mazingira nadhifu katika sekta ya habari na kufanikisha ustawishaji wa vyombo vya habari barani Afrika. Pia alitambuliwa kwa kukuza wanahabari na kuweka mikakati itakayofaidi vizazi vijavyo. Mwanahabari wetu Mercy Njoki alihudhuria hafla hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Siku hii iliyosubiriwa kwa hamu na gamu ilikuwa ya kufana katika hafla iliyoandaliwa na All Africa Media Leaders Summit kwa lengo la kuzawadi watu mbalimbali wanaotambulika kwa juhudi zao za kustawisha sekta mbalimbali.
Goes to one Purity Macharia. She's the recipient of this Lifetime Achievement Award. Purity Macharia is the Vice Chairperson of the Royal Media Services. Renee Macau will be able to receive the award on her behalf. The Royal Media Services is the leading media house in Kenya today. It commands some of the highest numbers in audiences in television, radio. And we appreciate Renee Macau, who is going to receive this award on her behalf. A round of applause as she makes her way to the stage.
Ladies and gentlemen, I stand before you deeply humbled and profoundly moved by this Lifetime Achievement Award. To be recognized by esteemed peers and colleagues is an honor that resonates not just through my career, but through the very core of my personal ethos. Royal Media Services has been more than just a workplace for me. It has been a garden where my passion for media and communication has been nurtured, a platform where I've had the privilege to inform, educate, and entertain our beloved audiences.
Naibu mwenyekiti wa kampuni Royal Media Services Gathoni Macharia alitunukiwa tuzo ya kifahari ya mafanikio ya maisha katika kitengo cha wanawake waliofanya kazi nadhifu sekta ya habari.
This award is for the nights, the late nights, the breaking news, the stories that changed lives, and the voices that found a home through our channels.
Bi Gathoni Macharia alituzwa kwa kukuza talanta za wengi kwenye tasnia ya uanahabari na kuhakikisha vituo vyote vitatu vya televisheni vinavyomilikiwa na Royal Media Services ambavyo ni runinga ya Citizen, Ramogi TV na Inooro TV pamoja na stesheni 14 za redio zina habari na burudani zinazowagusa wengi kote Afrika. Miongoni mwa wale walituzwa pia ni Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo aliyekuwa mwanahabari hapo awali ambaye alipata tuzo ya wanaume waliofanya kazi nadhifu Afrika. Mercy Njoki, Runinga ya Citizen.
Na mkongole kwa naibu mwenyekiti wa Royal Media Services ambapo ndio tunachuma riziki.